Karibuni watazamaji wetu katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Kidodi Podcast, na leo tutakuwa na mwendelezo wa mada ya kuhusu sera ya mambo ya nje ya Tanzania, ambayo hii itakuwa ni toleo la pili katika mada yangu ya sera ya mambo ya nje ya taifa letu la Tanzania. Kama mjuavyo, katika kipindi cha awali nilifanya uchambuzi wa mada hii na nilielekeza zaidi katika eneo la awali kabisa la sera hii ya mambo ya nje ya toleo la gazeti la serikali la 2024, 2024 na tangazo rasmi la serikali ya Tanzania na kuvumbuliwa rasmi sera hii ya mabadiliko toleo la mwaka 2025, mwaka huu. Kama mjuavyo, ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu limekubali kufanya mabadiliko makubwa ya sera yetu ya mambo ya nje. Na kama mnavyoelewa awali kwamba sera yetu ya mambo ya nje mara hii vile vile imejikita katika masuala ya diplomasia ya uchumi. Na katika diplomasia hii ya uchumi, serikali imegawa majukumu mengi sana ambayo yanaweza kuzingatiwa na Watanzania walio nje na Watanzania walio ndani, pamoja na ushiriki wa watu mbalimbali ambao wanataka kutumia diplomasia ya uchumi katika taifa letu la Tanzania. Na leo nitagusia kwa nini serikali imekuja na wazo hili la diplomasia ya uchumi. Kama mnavyoelewa ni kwamba katika mabadiliko ya sera hii, serikali iliamua kupa kipaumbele diplomasia ya uchumi katika taifa letu. Na kama mnavyojua vile vile ni kwamba dunia hivi sasa imebadilika, na imebadilika hususan katika vyanzo vikubwa sana vya mabadiliko ya uchumi katika maeneo mbalimbali. Na ili kuendana sambamba na haya mabadiliko ambayo serikali imefanya, basi kwa hiyo na serikali ikaona kwamba uchumi ni moja katika eneo kubwa sana la kulifanyia kazi yake ya kidiplomasia. Hatua ya kwanza, serikali ilikuja na sera, na katika sera hii ya diplomasia ya uchumi ikazingatia kwamba tunahitaji nini katika diplomasia ya uchumi, nchi yetu imegawika vipi katika sera za uchumi wake. Kwa hiyo tukiangalia taifa kwa ujumla, tunaona kwamba taifa letu lina vyanzo vingi vya kiuchumi na vyanzo hivyo vimeainishwa katika sera hii na vinatakiwa vile vile vifanyiwe kazi katika kuboresha sera hii. Hatua ya kwanza, wamekuja na kuangalia aina ngapi za uchumi ambao tunaohitaji katika taifa letu. Na ukitizama zaidi na ukiangalia zaidi, unakuja unaangalia, unakuja kwamba je, uchumi bora ni upi katika mwendelezo wa taifa letu, katika uchumi endelevu? Ukitizama zaidi utaona kwamba kuna sekta ya kwanza imeguswa katika uchumi wetu, ni sekta ya kilimo, ambapo sekta ya kilimo ina upana mkubwa tangu taifa letu kupata uhuru mpaka hivi sasa. Lakini sekta hii bado hatujaweza kuifanyia kazi kubwa inayohitajika katika kuibadilisha hii sekta yenyewe. Na kama tunavyojua ni kwamba uchumi wa taifa letu unategemea kilimo, lakini je, tumefanikisha wapi katika sekta hii ya kilimo? Na kwanza tuna kilimo ambacho bado hakina ufanisi. Kwa sababu tuna kilimo cha biashara na kuna kilimo vile vile cha chakula. Lakini wapi tumefanikiwa katika kilimo hicho? Katika kilimo cha biashara na kilimo cha chakula, bado kote kuwili kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu mpaka hivi sasa taifa letu linaendelea kuagiza bidhaa mbalimbali nyingine za kilimo kutoka nje, na hakuna sababu ya kufanya hayo. Lakini Bado tunafanya hivyo vitu kwa sababu ya ukosefu mbalimbali wa matumizi ardhi yetu ambao ni muhimu kabisa katika kuendeleza kilimo chetu. Kwa hiyo serikali imetilia mkazo kwa kuanzisha na tukumbuka katika utawala wa Jakaya Kikwete kulikuja na wazo kubwa sana la kubadilisha sera ya kilimo na hata kukaweko na sera mpya wakati ule ikaitwa Kilimo Kwanza. Lakini je, Kilimo Kwanza kimetutoa wapi mpaka hapa tulipo? Na hakika bado Kilimo Kwanza kutokana na wakati ule kilipoanzishwa hakijaweza kukidhi mahitaji ya taifa letu katika kubadilisha sera ya kilimo. Lakini baada ya kuonekana kwamba tunahitaji kilimo kuwa ni uti wa mgongo katika maisha ya wananchi wa Tanzania, tumeona kwamba tutizame eneo hili kwa mapana zaidi. Kwa hivyo tunachokitaka hapa katika diplomasia ya uchumi kuhakikisha kwamba kilimo kina nafasi kubwa sana katika taifa letu, na katika kilimo cha aina gani ambacho tunahitaji. Moja, tumeangalia kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara ni eneo kubwa sana. Je, katika kufanya kilimo cha biashara tunatakiwa tufanye nini katika hatua za awali? La kwanza, tuangalie ardhi yetu inaweza kukidhi mahitaji ya kilimo cha biashara. Ukiangalia hilo moja kwa moja, ardhi yetu inakidhi mahitaji ya kilimo cha biashara. Pili, je, ardhi yetu inaweza kukidhi kilimo cha chakula? Hakika kabisa ardhi yetu inaweza kukidhi kilimo cha chakula vile vile. Lakini katika haya maeneo yote mawili, wapi tunakosea? La kwanza, tumehisi kwamba bado tuna kilimo cha zamani ambacho ulimaji wake haukidhi mahitaji makubwa ya taifa letu. Kwa hivyo tunahitaji kilimo cha kisasa kabisa ili kikidhi mahitaji ya taifa letu kwa uzalishaji wa chakula na uzalishaji wa mazao ya kibiashara ambayo yatakwenda nje ya taifa letu. Kwa hiyo tunahitaji kilimo ambacho cha kutumia zana za kisasa. Sasa vipi tutaweza kufanikiwa kupata zana za kisasa na kupata taaluma bora ambayo itaweza kukidhi mahitaji ya kilimo hicho? Kwa zaidi tunaona kwamba tunahitaji kilimo cha kisasa kabisa ambacho kitakuwa na vifaa vipya. Kwa mfano, tunaweza kulima kilimo cha alizeti, ambapo alizeti ni aina fulani ya matunda au aina fulani ya mazao ambayo yanaweza kutoa mafuta mazuri kabisa hapo Tanzania. Lakini bado tunalima kilimo hicho, lakini hatuna dhana za kuweza kuzalisha zaidi, hususan katika uzalishaji wa mafuta yenyewe. Kwa hivyo hapa tunahitaji wawekezaji kutoka nje ya nchi yetu ili waje wawekeze na wakuze kilimo hichi kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo diplomasia ya uchumi inahitajika kukaribisha wawekezaji kutoka nje ili waje kufanya kazi hii kwa kutumia vifaa, kwa kutumia nyanzo, kuanzisha viwanda vya kilimo na vile vile kutumia fursa hiyo ya uzalishaji wa kibiashara zaidi kuliko uzalishaji wa matumizi ya ndani. Kwa hivyo hapa tunahitaji Watanzania wa aina mbalimbali wenye uwezo wa kuitangaza taifa letu katika eneo hili wakiwa ndani na nje. Na pili, balozi zetu zilikoko nje, kwa kutumia fursa hii ya eneo hili ambalo nimelitaja, wanaweza kuandaa na kukaribisha wawekezaji kutoka nje ili waje kuwekeza katika kilimo cha namna hichi. Na hilo linaweza kufanywa kwa kutumia ofisi zetu za kibalozi ambazo zipo katika nchi mbalimbali duniani, na kama sikosei, mpaka hivi sasa tuna balozi pamoja na consulate mbalimbali zinafika 42 katika nchi mbalimbali duniani. Kwa hivyo tunaweza kukaribisha wawekezaji katika mataifa hayo kuja kuangalia fursa hii ya kuwekeza katika kilimo cha namna hii. Kwa diplomasia ya uchumi inahitajika, na hii itaweza kufanyika kwa njia mbalimbali, kuweka sera bora za kuwezesha mwekezaji kutoka nje aje na awekeze na awe na fursa aina hiyo na usalama wa uwekezaji wake katika taifa letu. Hiyo ni njia ya kwanza katika kilimo. Pili, hivi sasa tumeingia katika kilimo cha ulimaji wa maparachichi katika taifa letu. Ardhi yetu inaturuhusu kwa upande mkubwa sana kilimo cha maparachichi. Lakini je, haya maparachichi ambayo tunalima yanauzwa wapi katika nchi za nje? Hilo ni eneo kubwa sana ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa upana mkubwa sana. Kwa kuzingatia haya yote, bado tunahitaji ya elimu na taaluma ya kukuza mazao haya ya parachichi ambayo yanalimwa katika mikoa mbalimbali hapo Tanzania. Na jambo jingine la msingi, tunahitaji viwanda vya kilimo ambavyo vitaendana na mabadiliko ya ulimaji wa zao la parachichi. Tunahitaji viwanda vya kutengeneza mafuta ya parachichi, tunahitaji zana za kuweza kulima vizuri maparachichi yenyewe na kuyavuna. Tunahitaji uhifadhi wa maparachichi yenyewe katika vyanzo vizuri ili wakulima walime na kuweza kuhifadhi katika nafasi iliyokuwa bora zaidi na vyanzo vya vifaa vilivyokuwa bora kwa ujumla wake. Kwa hivyo hapa tunahitaji kukuza diplomasia ya uchumi, kuita wawekezaji kutoka nje waje kuwekeza katika eneo kama hili ambalo ni kubwa sana katika taifa letu na lina umuhimu sana katika eneo la mazao ya parachichi katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo nawaomba wale wote ambao watakuwa na uwezo na kila sababu ya kufanya katika eneo hili waje wawekeze na waje kuangalia wapi wataweza kuwekeza, ikiwa kujenga viwanda, kujenga masalos ya kuhifadhi nafaka au kujenga maeneo mengine ambayo maparachichi yetu yataweza kuhifadhika na kuweza kuwa katika zao bora vile vile la kuzalisha mazao mengine kutokana na parachichi. Kwa hivyo balozi zetu zinahitaji kukuza eneo hili na kuangalia wapi watakuza eneo hili na fursa gani ambao wataitumia huko nje. Sio balozi tu peke yake za katika mfumo wa diplomasia wataweza kutumia fursa hii, hata vile vile kwa kuzingatia wananchi wa Tanzania asilia ambao wanaishi nchi za nje ambao kwa taaluma wanaitwa diaspora, wataweza na wao kutumia nafasi vile vile kuweza kujenga hoja ya kuweza kutangaza taifa letu na kuweza kuwakaribisha wawekezaji kutoka mataifa nje kupitia makampuni na vile vile serikali na serikali kuzungumza na kufanya midahalo mbalimbali ya kukuza eneo hili la zao la parachichi. Eneo jingine ambalo tunaligusa zaidi hapa katika taifa letu, na kama inavyojulikana kwamba Tanzania ni moja katika nchi ambazo zimebarikiwa kuwa na madini mbalimbali ya kimkakati. Na hapa tukizingatia zaidi kwa miaka mingi sana tangu kipindi cha wakoloni, tangu wakoloni walipoondoka na kuwa serikali yetu kupata nafasi ya kuendesha baadhi ya migodi mbalimbali ya madini, lakini bado tumeshindwa kufaidika kwa kiasi kikubwa sana na ardhi yetu ambayo ina madini mbalimbali. Kwa hiyo hapa tunahitaji vile vile kutumia diplomasia ya uchumi, ambayo diplomasia hii itajengeka kuita wawekezaji kutoka nje kama serikali ilivyoweka sera ya madini na uwekezaji wa madini katika taifa letu ili faida ipatikane kwa wazawa na wawekezaji kutoka nje. Nini tunatakiwa kikifanye hapa? Kama mnavyotambua kwamba katika taifa letu kuna wachimbaji wadogo wa madini na kuna wachimbaji wakubwa wa madini. Sasa tunaangalia wapi ambapo tutaweza kutizama kwamba kuna kasoro katika sekta hii, tukizingatia zaidi kwamba hatuwezi kuweza kusema kwamba wawekezaji wote kutoka nje wapewe migodi ya madini. Lazima tuzingatie kwa kiasi fulani wawekezaji wazawa. Je, hawa wawekezaji wazawa wana matatizo ya aina gani katika kufanya shughuli zao za kuwekeza katika sekta ya madini? Wanahitaji vifaa bora, uchimbaji uliokuwa sahihi na vile vile na kuweza kupata madini ambayo yatakuwa bora kutokana na hali halisi ya madini yanavyoweza kuchimbwa katika maeneo hayo. Kwa hivyo kuna ukosefu wa teknolojia ambayo ya kuweza kuchimba haya madini katika taifa letu. Lakini je, serikali ina uwezo wa kuweza kuwakuza hawa wachimbaji wadogo wadogo wa madini? Bado serikali haijakuwa na uwezo huo, ingawa serikali imetengeneza sera hii kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji kutoka nje, lakini tumeona kwamba wimbi la makampuni mengi kutoka nje kuja kuchimba madini yetu umeongezeka. Hii haitoleta usawa katika kukuza sekta hii ya madini. Lazima tuangalie jinsi gani wazawa wataweza kufaidika katika eneo hili. Kwa hiyo tunachotakiwa kukitizama hapa, tunatizama je, tunaangalia vipi hawa wawekezaji wazawa katika sekta hii, kuwapa vifaa bora, kuhakikisha wana viwanda vya kuchakata madini na vile vile kuhakikisha vile vile wanapata bei iliyokuwa bora ambayo wataweza kupata faida ya uhakika kabisa. Kama mnavyotambua, duniani hivi sasa teknolojia imekuwa Na Tanzania ina madini ya aina nyingi sana ambayo yanapatikana. Kwa mfano, hivi sasa tumegundua madini ya nickels ambayo ni madini ambayo ni bora, yanatumika katika masuala ya kutengeneza betri za magari na vifaa vingine ambavyo vinatumika duniani. Kwa hivyo lazima Tanzania ijikite na iangalie sekta hii ya madini itakuwa inaleta tija gani katika taifa letu na kuleta fedha za kigeni. Kwa hivyo ofisi zetu za kibalozi kwa kutumia sera hii wataweza kukaa na kuangalia na kukaribisha wawekezaji kutoka nje ambao wataingia ubia na makampuni mengine ya kizalendo katika uchimbaji wa madini katika taifa letu. Na hii itasaidia vile vile kuondoa umaskini ambao upo katika taifa letu na kuleta ajira pale ambapo makampuni kutoka nje yanaingia katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo hii inahitaji diplomasia ya uchumi vile vile kwa njia moja au njia nyingine. Na hapa tunasema kwamba serikali inaweza kutizama vipi eneo hili katika kuboresha hii sekta. Kwa hivyo ninachoomba serikali yangu kwa kushirikiana na ofisi zetu za kibalozi kuandaa semina mbalimbali ambazo zitaweza kukuza sekta hii ndani na nje ya taifa letu ili faida ipatikane katika kizazi cha sasa na kizazi cha kijacho. Na lazima tuangalie vile vile katika sekta hii kukuza eneo la mazingira, kwa sababu uchimbaji wa madini unaharibu mazingira makubwa sana katika taifa letu. Na haya lazima yazingatiwe katika sera yetu ya mambo ya nje, kutizama vipi mazingira ya taifa letu yataweza kuzingatiwa na kuzingatiwa kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho katika kulinda sekta ya madini nchini Tanzania. Tukitoka hapo, tunaangalia eneo jingine kubwa sana ambalo la nguvu za nishati. Kama mjuavyo, taifa letu lina nguvu za nishati mbalimbali ambazo zinapatikana. Na kama mnavyoelewa, tangu wakati wa ukoloni nishati zilipatikana. Kuna gesi imepatikana katika taifa letu, hususan kama katika miaka ya awali gesi ambayo iliweza kupatikana wakati ule katika mradi wa gesi ya Songosongo, ambapo ilipatikana gesi katika kipindi cha miaka ya nyuma. Lakini je, hii gesi ya Songosongo ambayo imepatikana imeweza kukidhi mahitaji ya taifa letu? Kwa kuangalia tangu miaka yote ambayo gesi hii imevumbuliwa, bado taifa letu kwa kina kabisa haijaweza kukidhi mahitaji. Na hayo vile vile yanatakiwa wazingatiwe, kwa sababu nishati ni eneo kubwa sana la dunia, na dunia hivi sasa inategemea nishati za aina mbalimbali ikiwemo nishati ya gesi au tunasema kwamba nishati nyingine hizi ambazo zinapatikana katika vyanzo vingine. Kubwa zaidi na la kuboresha zaidi ni kwamba sasa tumegundua nishati kule mikoa ya Mtwara na Lindi. Mikoa hii imevumbuliwa nishati ya LNG, ambapo LNG tunaita liquefied natural gas kwa taaluma. Hii ni nishati kubwa sana duniani ambayo inahitaji taaluma kubwa sana kuweza kuifanya, na taaluma hiyo kwa hivi sasa katika mwendelezo wa sekta ya nishati nchini Tanzania bado haiwezi kuwa katika ufanisi unaohitajika. Kwa hivyo serikali natumainia vile vile imeandaa eneo hili kwa mapana zaidi kwa kuzingatia hali halisi ya nchi yetu. Kwa hiyo tunachokihitaji hapa ni teknolojia ya uchimbaji na uvumbuzi wa eneo hili kama ilivyoonekana katika mikoa hiyo ya Mtwara na Lindi ambapo kuna LNG kubwa sana imeonekana na bado utafiti unaendelea. Lakini je, tunaweza kuchimba sisi wenyewe kama ni taifa? Natumainia bado kama ni taifa hatujaweza kuchimba hii nishati kama hii sisi wenyewe. Nini kifanyike? Tunahitaji kutumia diplomasia ya ndani na nje kupitia ofisi za kibalozi ambazo zipo katika taifa letu hapo Tanzania kuweza kuwakaribisha katika mdahalo au semina mbalimbali kutangaza taifa letu. Nini kifanyike hapo katika wadau wahusika wa eneo hili? Hapa nitaweza kusema kwamba Wizara ya Nishati kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na vyanzo vingine vyote ambavyo utaweza kukuza sekta hii kukaa pamoja na kuzingatia tunataka diplomasia ya aina gani ambayo tutaweza kuitumia katika kukuza sekta ya nishati nchini Tanzania. Kwa hiyo ofisi za kibalozi zina kazi kubwa ya kutekeleza miradi kama hii ikiwemo ya nishati hii ya LNG. Na kama mnavyoelewa kwamba vile vile tuna uchumi mwingine mpya ambao umekuja katika taifa letu ambao vile vile unatakiwa kufanyiwa kazi kubwa sana, katika masuala ya kimataifa. Uchumi huu tunaita uchumi wa buluu, ambapo uchumi wa buluu umeelekezwa katika sera ya mambo ya nje ya diplomasia ya uchumi. Lakini je, tuna vipi tunautekeleza uchumi wa buluu katika taifa letu la Tanzania? Wapi tutaweza kuanza kusema kwamba uchumi wa buluu utakuwa eneo moja kubwa sana na faida kubwa sana ya taifa letu? Kazi kubwa inatakiwa ifanyike kwa njia moja au njia nyingine kuhakikisha kwamba taifa letu linafaidika katika uchumi wa buluu, hususan katika maeneo ya mwambao wa taifa letu, kuanzia visiwa vya Zanzibar kukuja maeneo huku ya Kilwa, Mtwara na maeneo mengi sana ambayo ya bahari ambapo tunaweza kutumia eneo hili kama ni uchumi wa buluu. Kwa hivyo diplomasia hapa inahitajika ifanyike kwa kiasi kikubwa sana kwa kuzingatia kwamba hatuna uwezo wa kuendesha baadhi ya miradi mingine ya eneo hili la uchumi wa buluu. Kwa hivyo ofisi zetu za kibalozi zinatakiwa zifanye kazi kubwa sana katika kuangalia kutangaza sera hii ya uchumi wa buluu ndani na nje ya taifa letu la Tanzania. Lakini hata hivyo, kama mnavyoelewa kwamba katika kutangaza uchumi wa nchi tunaelekeza kwamba ofisi za kibalozi ziwe na nafasi yake kutokana na sera hii ya diplomasia ya uchumi. Lakini tusisahau kwamba tuna Watanzania walio nje ya taifa letu ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali katika sekta mbalimbali nchi za nje, na hawa vile vile tunatakiwa tuwatumie katika kuangalia jinsi gani watavyoweza kutumika katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu. Kwa hivyo ninachowaomba ndugu zangu walioko nje ya taifa letu ambao wana taaluma mbalimbali kukaa pamoja na kuzingatia vipi wanaweza kutekeleza sera ya mambo ya nje ya taifa letu katika uchumi wa buluu hapo nchini Tanzania. Kwa kumalizia kwa siku ya leo, vile vile tusiache kuzingatia vigezo vingine ambavyo tunavyo kwa muda mrefu sana, vigezo vya sekta ya utalii. Utalii ni pato kubwa la taifa letu, na siwezi kusema una asilimia ngapi hivi sasa, labda serikali itakuwa na vigezo maalumu, lakini kuna maeneo mengi yanatakiwa yafanyiwe kazi katika sekta hii ya utalii katika taifa letu. Kwa hiyo tuna mbuga za wanyama ambazo ni moja katika vivutio vikubwa vya utalii katika taifa letu, lakini je, tumeutangaza vipi zaidi utalii katika mbuga za wanyama na watalii wa aina gani ambao tunawahitaji waje katika taifa letu la Tanzania ili kuweza kutambulika kwamba utalii wa mbuga za wanyama katika taifa letu unaweza kukua zaidi kutokana na aina ya watalii ambao tunawapokea. Lakini hata hivyo, katika utalii tuna vigezo vingine ambavyo bado tumevisahau, bado hatujaweza kuvitumia. Tuna utalii wa utamaduni. Huu utamaduni bado hatujaweza kuutumia, na utamaduni wa taifa letu una vyanzo vingi sana, hususan kutokana na taifa la Tanzania kuwa na makabila tofauti. Kwa hivyo hapa tunatakiwa tutumie diplomasia ya uchumi katika eneo la utalii wa utamaduni, kuandaa kongamano mbalimbali, kuandaa tunaita conference ambazo zitaweza kujumuisha watu kutoka katika nchi mbalimbali duniani kuja kuangalia utamaduni wetu wa hali ya utalii. Na jambo jingine kubwa ambalo tunataka tulifanye zaidi katika sekta ya utalii, kufanya utalii wa bahari, ambapo kama nilivyosema awali kwamba Tanzania inakuza utalii katika eneo la uchumi wa buluu. Kwa hivyo hapa vile vile tunatakiwa tutumie diplomasia kubwa sana katika eneo hili ili utalii wetu ukue, tuweze kupata mapato zaidi. Na hapa tunaweza kusema kwamba kutokana na bahari yetu ilivyo, ambapo ilivyo katika taifa letu, tuna maeneo makubwa sana ya bahari ambapo wataalamu wanasema tuna 200 nautical miles za bahari ambazo bado hatujaweza kutumia. Kwa hivyo hapa tunatakiwa tutumie diplomasia ya uchumi zaidi kwa kuzingatia yale ambayo tunaweza kufaidika katika bahari zetu. Ndani ya bahari kuna vyanzo vingi sana ambavyo vinapatikana. Naweza kusema hata rasilimali za bahari kama mafuta yanaweza kupatikana, gasi inaweza kupatikana na vyanzo vingine vya maumbile ambapo chini ya bahari vinaweza kupatikana. Je, tumetumia vipi eneo hili katika kukuza hii eneo la uchumi wa diplomasia katika taifa letu kupitia na sera hii mpya iliyoanzishwa? Kwa hivyo katika kumalizia kwangu katika makala yangu haya ya pili, nitaendelea na makala ya tatu kuizungumza diplomasia ya uchumi.
Tuna kazi kubwa sana katika taifa letu kuhakikisha kwamba sera hii ya uchumi, sera ya uchumi wa buluu, sera ya uchumi wa diplomasia inafanyiwa kazi ipasavyo, na hii kazi inatakiwa ifanywe na Watanzania walio wengi ndani na nje ya taifa letu kupitia ofisi zetu za kibalozi, kupitia Watanzania ambao wanaishi nchi za nje ambao tunaita diaspora, na wizara yetu ya mambo ya nje kwa kushirikiana na wizara mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya kiuchumi katika taifa letu. Na lazima tukubali kwamba tumetengeneza dira mpya ya 2020, 2050, 2025, 2050 ya uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo haiwezi kufanyiwa kazi dira hii kama hakuna kitu kinachoitwa diplomasia ya uchumi. Itakuwa ni kazi bure kuandaa sera kama hii bila kufanyiwa kazi ndani na nje ya taifa letu. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu kunisikiliza tena katika makala haya ya kuhusu diplomasia ya uchumi kupitia sera ya mambo ya nje. Nitaendeleza vipindi hivi hadi siku hadi siku katika kutoa elimu ya sera ya mambo ya nje katika taifa letu, ili wale ambao hawaelewi waweze kuelewa kwamba kwa nini sera hii imeletwa na imefanyiwa marekebisho makubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana Watanzania wenzangu, wale wote ambao watafaidika na toleo hili la makala ya pili ya sera ya mambo ya nchi za nje. Shukran Watanzania wote kwa kuweza kunisikiliza. Karibuni tena katika kusikiliza vipindi vingine vya Kidodi Podcast katika makala yajayo ya sera ya mambo ya nje ya Tanzania. Shukran, asanteni sana wote wa Tanzania.